Hello, hello, my beautiful people. Hello, everyone. So far, so good. I'm good. And I hope you are also good wherever you are. Thank you so much, guys, for tuning in to my YouTube channel. Thank you for always coming back to watch and even coming back to listen to me. Sababu I don't take it for granted. Nawapenda sana tena zaidi. Na sasa hivi nataka kuambia watu, roho yako iache kuinama. Pea roho yako nguvu ndio tuweze kupigana hii vita. Sababu tunaona wale ambao tunaweka mbele ama tunategemea wanashindwa. So nikiangalia Elvis walikuwa confused kutoka kitambo wakati waliona hawa wachawi, because mi nikiangalia naona that walikuwa na chances za kuomba, walikuwa na time ya kumlilia Mungu pale, lakini waliona hawa watu wakachanganyikiwa, wakaanza kushindwa ni wapi. But we are not blaming them. Hatutawa blame hata kidogo, sababu hatuna time ya kuwa blame. The only time we have ni kuambia Mungu pigana hii vita, sababu tunajua Mungu yuko kati. Mungu haezi ngoja kuona Senior akiangamia. Mungu haezi ngoja kuona hawa watu wote wakiangamia. Na wale watu ambao wanachukuliwa ni wale watu ambao tu wanaweza saidia. So shetani anaangalia, naona hawa ambao wanaweza saidia ndio tunataka. Hawa ambao tunaona watashikilia kwenda Zanzibar ndio tunataka. Sababu ile kitu ambayo hapa inaletwa kufungwa ama inakonfusiwa sana ama yani inatakikana isifanyike ni kwenda Zanzibar. Sababu Bravo anajua the moment Senior Dave atafika Zanzibar, kile kikao kitakuwa kimeisha. So akili yake inamwambia the moment nitabeba hawa watu wote, safari ya kwenda Zanzibar itakuwa imeisha. But let me tell you my people, whatever God has planned, chochote ambacho kilicho mipangoni mwa Mungu, hata binadamu ambaye ako na nguvu zinakaa aje, hata wakutane pale watu wa Illuminati, wakutane pale wachawi wote, wakutane pale all the evils of this world. If God had planned that Senior Dave is landing to Zanzibar, he will land to Zanzibar. If Mungu alikuwa ameplan that Senior Dave ndiye atamaliza Mavingumu, hatamumaliza. Hatutataka kujua atamezwa na kitu iende ikamtapike kule ama kutaenda aje. But if it was a plan of God, it is going to happen. If wakati guys, sijui kwa nini huwa nasahau huyo mtumishi ambaye alitumwa na Mungu Nineve, Yohana. God. Wakati Yohana alitumwa na Mungu Nineve, Yohana alikaa ni kama anapuuza, alikaa ni kama hataki kumsikiza Mungu, lakini Mungu alitumia samaki ama I think it was a kind of a samaki, alitumia ikamumeza, ikaenda kumtapika Nineve so that ataweza kufanya kazi ya Mungu kule. So guys, for me, najipea ile nguvu nikijua God has the solution. God has the solution of all this. If kama Mavingumu anataka tumuabudu, hatutamuabudu in the mighty name of Jesus. If kama anataka tumuinamie, hatutamuinamia in the mighty name of Jesus. Mungu atatumia hata kama ni kipepeo kikuje kibebe Senior Dave, kiende kimtapike Nineve, kiende kimtapike Zanzibar. Everything which is happening now, when we go to follow my people, some of the things are in the Bible. Na kama Mungu, if guys, I can tell you a story of David. Kuna time David alikuwa kwa vita sana, na wakati alikuwa kwa vita sana, Saulo alikuwa anataka kumumaliza Daudi sababu ya ile wivu ambayo alikuwa nayo. Lakini katika ile vita hakukukosa mmoja wa kusimama na Daudi. Saulo alikuwa anatuma hadi kundi lake liweze kumkamata Daudi na kumumaliza, lakini hakukukosa mmoja wa kusimama na Daudi. Daudi went and told Jonathan ambaye alikuwa ni mtoto wa Saulo, babako anataka kunimaliza na sijui nimemfanya nini, sijui ni nini hicho ambacho nimemkosea ndio afikirie kunimaliza. But Jonathan stood with David. Jonathan alisimama na David hata akamwambia ende ujifiche mahali fulani.
Na mimi niende ni meet babangu niongee na yeye, na chochote ataongea kukuhusu, mimi mwenyewe nitakuja kukuambia, na utaweza kujificha ama kukuwa umejikinga. So for me, I believe in this mission. Hatutaki kuona Elvis, hatutaki kuona Senior Dave, hatutaki kuona Pastor Joshua, tunataka kuona Mungu. Here we are just waiting to see God. Mungu anataka kufanya nini? Sababu guys, for me nikiangalia sisi kama binadamu, tegemeo letu tunaona Senior Dave, tegemeo letu tunaona Pastor Joshua, na tujiulize ni kwa nini from the time hawa watu wameingia kwa chambe, tunaanza kuulizana kwa nini Pastor Joshua asiingie pale apigane hii vita kimaombi. Siku inaisha hakuna kitu kama hiyo. Wanakuja studio, tunaulizana kwa nini Pastor Joshua at least asiingie pale apigane hivi, na si ati aoni, anaona, lakini juu anajua pia yeye chenye anafanya. Najua mahali Pastor Joshua yupo, ako kwa magoti akimlilia Mungu, na najua yule Mungu atakuja kusikia na atajibu maombi. Mungu wetu anafanyanga mambo pole pole, but he does things at the right time. But when the right time comes, all these evil people will bow. Sababu guys, hapa tusipomwamini Mungu, roho zetu zitainama. My fans, ambia roho yako ipate amani. Acha kungoja ati roho yako ikainame ama ukablame mtu. Don't blame anybody. Angalieni macho yenu kwa Mungu. Don't blame Senior. Don't blame Elvis. Don't blame these boys. Don't blame anybody. Tukianza blame hii kazi haitafanyika. Tungoje Mungu. Just comment there and tell God, chukua nafasi. Ambia Mungu pigana hii vita. Sisi hatutaweza, tumeshindwa. Senior Dave, ambia Mungu mahali upo achukue nafasi. Uliza Mungu kwa nini anakaa ni kama amekuachilia, lakini anakuficha sana. Mungu wetu anaficha Senior Dave sana. Ni kwa nini anaficha Senior Dave? Sababu anajua Senior Dave ni ile mbegu ambaye tu itachipuka na ilete amani tena. That why Mungu anaficha Senior Dave hivi. Malaika wa Mungu throughout wanatembea na yeye. Kwa nini? Sababu ndiye amechaguliwa. Hata kama ni yeye tu ataachwa, yeye ndiye ataenda kuokoa wale watu kwa ile bahari. Wanabeba tu wale watu ambao wanaonekana wanaweza simama na Senior Dave. Jiulize kwa nini hawakubeba Tycoon? Sababu Tycoon hana nyota ya kusaidia Senior. Hiyo ya kumsaidia hana. Na akimbeba nani atashika kamera wakati watakuwa wanaenda kuokoa Charles, kuokoa Ibrahim, kuokoa Elvis katika ile bahari? Mungu alisimamisha bahari na watu wana wa Israeli wakapita. So tunaamini that Mungu atasimamisha hiyo bahari, awafuki. If kama wanataka kuwafukisha kwenda Zanzibar, awafuki. Na if kama wanafuka pale, tunajua Mungu kuna kitu anatayarisha kule. That is the only belief I have. Guys, that is the only faith I have. That kuna kitu Mungu anataka kudhihirisha. Sababu tunajua Mungu hawezi shindwa na wachawi. Mungu wetu hawezi shindwa na wachawi, hawezi. Hawa wako na nguvu kidogo tu, kakitu kadogo tu. So Mungu, the time Mungu atafanya hivi, hizo nguvu zao zote zitakuwa zimeisha. Bravo, unajiona the king, but mbele ya macho ya Mungu wewe ni kiumbe kidogo tu, kakitu kadogo tu. We ni upepo ambao akiinua tu mkono, akiinua tu mkono hivi unainama. So watu wangu, tumeona wamebeba Elvis. And for me, I'm feeling that I have peace. To them, wanaona wanafanya chenye wanataka kuonyeshana venye wako na nguvu, venye wanaweza maliza Senior Dave, venye wanaweza maliza hiyo ofisi. Mbona hawajawahi weza kuimaliza? Wamesema acha waende, watamkujia. We are waiting to see.
Guys, we are waiting to see what God is going to do, sababu najua Mungu ako na mpango mwema juu ya Senior Dave na timu yake. Mungu ako na mpango. If they think that kubeba hii team wamemaliza, Mungu anainua wengine wakwenda na Senior Dave Zanzibar. Ni venye wanawatuma kule, sababu labda fare hata ilikuwa mingi sana. Wanawatuma waendange, lakini the moment Senior Dave na Pastor Joshua watafika kule, waekelee tu mkono hivi, watainuka na waanze kuwasaidia vita. I'm not blaming anybody and I'm not here to blame anybody, and I want even you fans, stop blaming them. Stop blaming anybody hapa. Hapa acha tulilie Mungu. Ambia Mungu kitu. Ambia Mungu what do you want God to do? I know most of us tunangoja tuone hii mission itamalizikia wapi. But Mungu ndiye alikuwa na mwanzo na ndiye alikuwa na ako na mwisho wake. Sababu kuna wanaomlilia katika hii mission na Mungu haezi waacha. Kuna wanaomlilia kila siku. Pastor Joshua analilia Mungu sana. Senior Dave analilia Mungu sana. Na hata kama ni wawili ama ni mmoja, bora kuna mwangaza. Mungu atatenda kitu, Mungu atafanya kitu. Let us believe, let us have faith. Tusipoteze imani yetu sababu ya upepo kidogo tu. Hii ni upepo na inakuja kupita. Hii ni upepo, watu wangu. Mungu wetu anashusha moto. Mungu wetu anashusha moto ikuje ifagie hiyo uchawi yote. In the mighty name of Jesus. Tumeona wengi. Hiyo ofisi imekanyangwa na wengi. But still Mungu amekaa katika kiti chake cha enzi. Hamuachi Senior Dave. We protect Senior Dave. We secure Senior Dave with the blood of Jesus. We send the divine power of the Lord to secure Senior Dave, to protect Elvis, to protect Charles, to protect Ibrahim. Wakati wowote wataenda kuwafanya kitu, wanagongwa na sparks, wanagongwa na nguvu za Mungu, waanze kuulizana ni kwani kunaenda aje. Tulikuwa tunategemea Elvis sababu tunajua Elvis ni mtumwa, ni mtume, lakini tukae tukijua pia Elvis ako na utoto, hajui kuomba. Tukae tukijua kuna utoto inamsumbua pale, na tukimtegemea tutafeli. Acheni tutegemee Mungu. Acheni tungoje tuone venye Mungu anataka kufanya. Tusipoteze amani. Our God is going to do very great things which will leave us smiling. Najua tutakuja kuchekelea hawa watu if we only believe. So watu wangu, mimi nawapenda sana tena zaidi. Popote mlipo, Mungu awafunike na damu ya Yesu Kristo. Yoyote ambayo kuna vita ambayo anapigana, hacha Mungu ampiganie, ndio Mungu aitwe Mungu. I love you so much, guys. We meet to the next video. Bye.